Sasa hizi habarini za wakati huu. Jamani, siku ya leo ningependa niwape mwongozo au niwape elimu. Siku ya Alhamisi. Siku ya Alhamisi unaweza ukaitumia kuhakikisha mambo yako yanakwenda vizuri, lakini siku ya Alhamisi pia unaweza ukaitumia kuhakikisha mambo yako ya mafanikio, mambo yako ya biashara zako, mambo yako ya ahadi na biashara zikaenda vizuri. Japokuwa siku ya Alhamisi unaweza ukaitumia, lakini siku inayofuata mambo yako yakaenda vizuri. Wapenzi watazamaji, naomba niwape elimu kidogo. Siku ya Alhamisi watu wengi wanakuambia ni zohari, na siku ya Alhamisi imesimama katika zohari. Lakini wapenzi watazamaji, siku ya leo ningependa niwape elimu siku ya Alhamisi katika utawala wa majini. Katika utawala wa majini na mizimu. Ni siku imekaaje hii siku ya Alhamisi? Siku ya Alhamisi, wapenzi watazamaji, mimi siku ya leo ningependa niwape elimu siku ya Alhamisi. Ni muda gani, ni wakati gani unatakiwa kuutumia kuhakikisha siku ya Alhamisi inakuwa ni siku nzuri kwako. Siku ya Alhamisi kwanza asubuhi. Napozungumzia asubuhi kabla jua halijatoka, ina maana siku ya Alhamisi, mpenzi mtazamaji, amka siku yako hiyo, tafuta ubani, choma kwenye nyumba yako ambayo ni siku ya Alhamisi. Utakapochoma ubani kwenye nyumba yako, utazungumza mambo yako yale mazuri na ya heri ambayo unayahitaji, ambayo ni siku ya Alhamisi. Baada ya hapo utachukua maji. Nazungumzia utachukua maji. Utakapochukua maji, utachukua na chumvi ya mawe. Utakapochukua chumvi ya mawe, utatafuta mti unaoitwa kivumbasi. Kuna mti unaitwa kivumbasi. Utachukua kivumbasi, utachukua na chumvi ya mawe, utachukua na maji. Sasa maji hayo inatakiwa uyaandae kabla ya siku ya Alhamisi. Kwa hiyo utachukua chumvi ya mawe, utachukua kivumbasi, utachukua na maji ya bahari au utachukua na maji ya mto yanayotembea, maana maji yanayomiminika, wapenzi watazamaji. Ukikosa maji hayo yote, basi utatumia maji ya mvua. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, utachanganya siku hiyo ya Alhamisi, utachukua sufuria yako ambayo ni safi, ambayo hujawahi kuitumia katika siku ya Alhamisi, wapenzi watazamaji. Kwa hiyo utakapochukua maji hayo utachanganya kwa pamoja, na tayari ndani kwako ulishachoma ubani, ukaomba yale unayoyahitaji, basi utatia nia kupitia vile vitu. Utasema siku ya leo ni siku ya Alhamisi, nafungua kila kifungo, nafungua kila uadui, nafungua kila uchawi, nakaribisha neema, mafanikio na baraka. Kama kuna mtu yoyote alininuia, alininenea mabaya, alinitumia vitu vibaya, alinifungia riziki zangu mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, kupitia siku ya leo, basi leo nafungua, nakaribisha baraka, nakaribisha mafanikio, nakaribisha riziki na neema katika siku yangu ya leo, siku hii ya leo ya Alhamisi. Mizimu ya kwa baba, mizimu ya kwa mama, masharifu na maruhani yote wanaotawala siku ya leo, na kwenda kukaribisha mafanikio, baraka na utajiri katika maisha yangu. Kwa utakapozungumza hayo na ukatia manuizi hayo, mpenzi mtazamaji, utakuja kunishukuru. Utafanya hivyo kila siku ya Alhamisi na imani utafanikiwa na mambo yako yatakwenda vizuri. Siku ya Alhamisi ni siku ambayo watu wengi wanajua ni siku ya zohari, lakini kama siku hiyo hiyo ya Alhamisi utafanya hivyo ninavyokuelekeza, basi moja kwa moja mambo yako yatafunguka na mambo yako yatafanikiwa. Pendelea kufanya hivyo kabla ya jua kuchomoza. Ina maana vitu vyako viandae siku ya Jumatano. Ina maana siku ya Alhamisi inapofika, moja kwa moja unapotoka tu kitandani kwako, fanya hivyo nilivyokuelekeza. Ina maana kuanzia saa 12 asubuhi au kuanzia saa 1 uwe umeshaandaa vitu vyako na umefanya mambo yatakwenda vizuri. Mimi nasema asanteni kwa kunisikiliza. Karibuni, naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili. Usiache kulike, usiache kusubscribe, usiache kucomment. Asanteni sana familia ya Dr. Mama Kavumo, nawapenda sana. Endeleeni kucomment, endeleeni kunifuatilia, endeleeni kupata elimu. Asanteni, nawapenda sana.